Dakika 90 zimetamatika kule Algeria. Young Africans alikuwa akicheza dhidi ya JS Kabylie na Young Africans wametoa sare au wametoa suluhu katika dakika zote 90. Tuko na NABII Meja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kwa dakika 90 zote ambacho amekishuhudia kwenye mchezo huo. Meja, huko vizuri?
Niko poa sana na furaha sana kwa sababu kuna ahadi nilitoa nikasemaje kwamba leo Yanga akipoteza narudi Simba. Kwa hiyo nilikuwa naangalia mechi lakini nilikuwa na wasiwasi sema bana sije nikaonekana kama a few moment later. Kwa hiyo naona Yanga wameniheshimisha, wametuheshimisha wana Yanga wote. Big up kwa wachezaji na benchi la ufundi wamepambana. Mechi ilikuwa ngumu sana lakini mwisho wa siku tumepata alama moja ambayo kwetu sisi ni kama tayari tushainusa robo, kwa sababu kama nyumbani unapata pointi 3 unaenda wewe unapata pointi 1, kwetu sisi ni kama tayari tushavuka robo.
Ni faida kwa Young Africans suluhu?
Yaani faida mno kwa sababu mechi ilikuwa ngumu sana. Umeona mpaka dakika za mwisho namna ambavyo figisu zilikuwa nyingi, wanarusha makopo uwanjani nini. Kwa hiyo tunapongeza sana wachezaji, wamejituma na wamejitoa sana. Mechi ilikuwa ngumu lakini mwisho wa siku tumepata alama moja, kwetu sisi ni kama ushindi vile.
Tathmini kwako Meja ya dakika 45 za mwanzo, Young Africans ilionekana ikiwa na kasi sana na kufika mara kadha kwenye goli la mpinzani wake JS Kabylie. Dakika ya 19 tunamuona Celestin Ecua akipoteza nafasi adhimu, tunaweza tukasema moja kati ya nafasi katika dakika zote 90 ambayo ilikuwa ni nafasi bora kuliko nyingine. Kwako unazungumziaje kwenye hatua ile ya dakika 19 Celestin Ecua kushinda kutia mpira kimiani? Huenda Young Africans mngeondoka na bao siku ya leo na pointi 3.
Ni kweli, lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Hatuwezi kumlaumu kwa sababu gani amekosa, lakini tunachokiangalia sisi ni kwamba matokeo ya mwisho ya mchezo, kwa sababu kwa mfano ile angekosa alafu tungekuwa tumefungwa, tungezungumzia kwamba yeye ndo amesababishia pengine tumefungwa, lakini mwisho wa siku sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, sisi tunachofurahia kwamba mwisho wa mchezo mzima tumepata suluhu. Umeelewa? Mechi ilikuwa ni ngumu sana na ukiangalia mikakati ya kocha, namna ambavyo amepanga kikosi, namna mechi tulivyocheza, tumecheza kimkakati zaidi. Swala ya kumtemu mchezaji mmoja mmoja kwamba alikosea hapa sio kazi yetu sisi mashabiki. Mashabiki kazi yetu sisi ni kuangalia matokeo ya mwisho yametupa favor kivipi, kwa sababu wenzetu Simba mechi ya nyumbani tu wamepoteza. Sisi tumeshinda nyumbani, tumeenda kupata suluhu away. Ni kitu ambacho cha kupongeza sana benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Lakini sasa hivi kumtemu kwamba mchezaji fulani alikosa nafasi akashindwa kufunga, sio mimi siko kwenye nafasi hiyo, labda kwa mashabiki wengine wanaweza kusema hivyo, lakini mimi ninachokiangalia ni kwamba tumecheza vizuri kimkakati, tumeweza kupata alama moja. Sasa hivi tuna alama 4, manake kabla ya mechi ya National, manake sasa hivi sisi tunaongoza kundi, tunaisubiria hiyo mechi itaenda vipi, lakini mwisho wa siku tunawapongeza sana wachezaji namna ambavyo wamejituma sana wachezaji wote, yani kuanzia golikipa mpaka wachezaji wote waliocheza.
Pedro Gonçalves alianza na kikosi hiki dhidi ya AS FAR Rabat, lakini kikosi hiki kimekuja kujirudia dhidi ya JS Kabylie. Pedro Gonçalves huenda ameona nini kwenye kikosi hiki, na huenda ndo kikosi ambacho tutakuwa tunakishuhudia ambacho ni kikosi chake cha kwanza?
Wazungu wanasema winning team never change. Timu ambayo imeshinda mechi ile huwezi kuibadilisha. Nadhani yuko katika utaratibu wa kutengeneza kikosi, yani kwa maana ya first 11. Naona kapata wachezaji wake na ukiangalia namna walivyocheza mechi iliyopita na mechi hiyo, timu imecheza vizuri. Mimi nahisi pengine labda akashapata first 11, lakini hata hivyo atakuwa ni kocha wa maajabu sana. Kwa kipindi kifupi hiki anakuwa ameshatengeneza chemistry fulani ambayo hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona Yanga kuna mabadiliko ya sasa hivi hapo, tofauti na pengine na Yanga ambayo ilikuwa katikati hapa. Umeona timu wachezaji wanacheza kwa kasi, kwa kuna mabadiliko fulani ambayo yanaonekana. Huyu kocha akipewa muda na sisi mashabiki tukiweka utulivu, tunaweza tukatengeneza tukawa tuna Yanga ile ambayo tulikuwa tunaitamani.
Mnaweza kuwa mna Yanga ile ambayo mlikuwa mnaitamani kwa muda mrefu. Djigui Diarra kiwango chake unakizungumziaje katika dakika zote 90?
Ukimwacha Pacome Zouzoua unaweza ukamtemu yeye kama ndio man of the match kwa sababu amezuia nafasi ambazo ulikuwa unaona kabisa, kwa mfano kama ile ya Abubakar Sarr, ile ukiangalia katika macho ya kawaida unaweza kusema pengine ilikuwa ni goli. Nyingi nyingi amecheza. Kwa kifupi Diarra kwenye nafasi yake anaitumikia vizuri ipasavyo. Una wakati mwingine unafikiria kwamba kama Diarra akiwa hayupo timu inakuwaje? Kiukweli amecheza vizuri kama kawaida yake, lakini leo ametoa msaada sana kwenye timu kwa sababu mwisho wa siku pengine matokeo yangekuwa tofauti na ambavyo sasa hivi tunazungumza hivi.
Meja, taswira ya kundi kwa upande wako unaitazama vipi?
Taswira ya kundi sasa hivi ukiangalia tunamheshimu National Al Ahly katika ukubwa wake. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama sio yeye sisi, kama sio sisi yeye. Maana sisi tunaonekana ndio kama tunapishana pale. Yaani National kwa sababu ana pointi Ana pointi 3, magoli 4, na sisi sasa hivi tuna pointi 4 na magoli yani na goli 1, si ndio? Kwa hiyo tuna timu kama tunapishana sisi na National. National akizubaa maana yake tunaweza tukawa nafasi ya kwanza, akikomaa maana yake tunapishana sisi, wa kwanza yeye, wa pili mimi, au wa kwanza mimi, wa pili yeye. Kwa hiyo tuko katika ushindani huo. Hizi timu nyingine kwa maana ya FAR Rabat na hawa JS Kabylie wenyewe watakuwa wanatafuta hizo nafasi ya 3 na ya 4, lakini sisi inavyoonekana hapa ni National na sisi ndio tuna nafasi kubwa.
Wakati mpira unaendelea, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema tunaiona JS Kabylie kama ni ya kawaida. Na kwako ulikuwa unatazama hivyo hivyo?
Ilikuwa ya kawaida kwa sababu inacheza na Yanga, lakini ni timu kali. Umeona namna walivyocheza tangu mwanzo. Kama walicheza na National wakafungwa goli 4, sisi ambao tumecheza nao namna ambavyo walicheza tumeshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo ni timu nzuri. Sema kwa sababu imekutana na Yanga. Yanga hata inapokutana na Simba, Simba iko nafasi ya 5 kwenye viwango vya ubora Afrika. Lakini kutana na Yanga ambao wakati kipindi kile ilikuwa nafasi ya 13, bado Simba wanaonekana mtepe tu, umeelewa? Kwa hiyo wanaonekana wabovu kwa sababu wanacheza na Yanga, lakini wakikutana na timu nyingine wataonekana wakali. Ni timu nzuri kwa sababu timu yote ambayo imefika kwenye hatua hizi ni timu nzuri sana, imeonyesha ushindani wa kutosha sana.
NABII MEJA, lakini kwa namna ambavyo umeutazama mpira, vurumai zilitokea katika dakika za mwisho mwisho, mpira unakaribia kuisha. Katika timu za kaskazini imekuwa ni kawaida matukio kama haya kutokea. Kwako wewe unazungumziaje kile ambacho kimetokea katika dakika za mwisho katika upande wa goli la Young Africans?
Ni kwa mashabiki wa wenzetu wa hao, kwa maana ya Waarabu wanaamini kwenye uwanja wa nyumbani, umeelewa? Yaani uwanja wa nyumbani wanaamini kwamba hutakiwi kupoteza, na hiko ndio kilichofanyika. Na walikuwa wanaona kwamba mechi pengine labda wameishika na wangeweza kupata ushindi. Lakini mwisho wa siku mechi inavyozidi kwenda wanaona kuna ugumu fulani ambao unatokea. Sasa hawaamini kinachotokea, na ndio maana umeona wamefanya vurugu. Light kama ingekuwa timu yao ni mbovu, wasingeweza kufanya vurugu, sababu walikuwa wanaamini kwamba Yanga ameenda pale atakuwa timu ya pili, maana wao watakuwa wa kwanza, Yanga atakuwa ya pili. Lakini muda ulivyozidi kwenda walikuwa wanaona mashambulizi na kosa kosa nyingi kwenye upande wao, wakaamua wafanye vurugu. Huo ndio utaratibu wao, wanaenda uwanjani wakiwa na matokeo, ndio shida.
Kama tunavyowajua washindani wenu wa karibu sana kwenye ligi kuu ya NBC, Simba Sports Club, wanaelekea kwenye jambo lao weekend hii. Matokeo ya Young Africans huenda yakaharibu ama yakaenda kufanya jambo lao liwe zuri zaidi na bora zaidi kwa kipindi hiki.
Leo tuko kwenye sherehe, yani mimi nakula pilau, nakula biriani, afu naniwekea miogo. Leo niulize kuhusu Yanga, usiniulize kuhusu Simba kwa sababu sio timu yangu. Leo sisi tuna furaha, tumepata suluhu, tuna pointi zetu 4, ndio sherehe. Lakini kuizungumzia timu ambayo inacheza Jumapili sio kwenye nafasi hiyo. Leo sisi tuna sherehe, yani leo ni sherehe yetu sisi wana Yanga.
Wana mkutano mkuu lakini.
Watajua wenyewe, watajua wenyewe. Na niliwaambia tu kwamba polisi wawe wengi kuliko wanachama.
Kwa nini?
Kwa sababu wanaweza wakaletea na vurugu, yani ni timu ya vurugu. Kwa hiyo sipo hapa kwa ajili ya kuizungumza Simba, niko hapa kwa sababu ya furaha ya Yanga imepata suluhu pointi 4. Tunasubiria tena mechi nyingine kama sijajua kama ratiba inakuwaje, inaweza ikawa tukacheza hapa tukacheza away. Kwa kilichotokea leo, manake ni sherehe kwa wana Yanga. Naam.
Haiwezi ikaharibu mkutano mkuu.
Hiyo watajua wenyewe, mkutano mkuu watajua wenyewe. Sisi tunaangalia leo kwamba wana Yanga tumepata suluhu na tumepata pointi 1.
Kauli ya Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Wekundu wa Msimbazi, amesema kuna viongozi wa Simba wanakosa afya ya akili. Hii kauli inaleta taswira gani hasa kwenye upande wa soka na viongozi katika vilabu vyetu?
Sasa hii itakuwa na ukweli kwa sababu wa kwanza kuzungumza hivyo alikuwa Aden Rage, aliwaita mbumbumbu mashabiki. Huyu wa pili anakuja kuambia viongozi yani afya ya akili haiko vizuri. Kwa hiyo inaweza kuwa labda kuna ukweli ndani yake kwa sababu huyu amewaita mashabiki mbumbumbu, huyu anasema wana afya ya akili. Sasa kama kiongozi mkubwa anasema hivyo, mimi nani nikatae? Kwa hiyo acha niende na kauli ya Aden Rage kwamba mashabiki ni mabumbumbu, alafu viongozi wao wana afya ya akili. Yaani ndio tunamaliza hivyo tu.
Sawa, Meja.
Asante.
Shukrani sana.
Poa.